Farhyia?
Ndio nachomaanisha, Farhyia amezinduka bro. Hebu punguza mambo yako ya damu changa bro, osha kwa mtu mzima, ushakula sana bata. Sio wakati wa kuzungumzia mambo hayo. Chana hizo mambo. Farhyia ameamka.
Huyu hapasi kuwa na kumbukumbu zake bwana. Nalikumbuka wazo lako ujue. Hebu tutafute namna sasa ya kuweza kuzifuta zote hizo kumbukumbu. Kwanza yuko wapi?
Nimetoka kuongea na mtu wangu mmoja sasa hivi. Na nimemwambia kwamba angojee kwanza niongee na wewe, alafu ndio tujue tumpeleke wapi.
Mimi nina nyumba nyingi lakini ningependa aletwe hapa. Aletwe hapa. Hapa ndo kuna security kubwa. Wakati tunafanya process za kufuta hizo kumbukumbu tena, huku nikiangalia mpango wa kumpeleka Dar es Salaam sasa.
Kwanza sina uhakika kama huyu Farhyia fahamu zake zimerudi au vinginevyo, kwa sababu hii itakuweka kwenye mazingira magumu bro. Try to be serious.
Hapa ulinzi upo, lakini mwisho wa siku lazima nimhamishie Dar es Salaam. Niongee na Mama Orenje pale, nitafutie nyumba Masaki. Nipate nyumba moja. Najua kuna kimbembe cha kumtoa hapa kumpeleka pale, lakini akiwa Dar es Salaam ni safe zaidi. Kama atakavyoletwa hapa, aletwe hapa. Hapa ni salama baba.
Okay. Basi mimi nitawasiliana na vijana wangu, lakini hakikisha pia unawapanga vijana wako vizuri ili ikiwezekana huyu aondolewe mchana huu huu wa leo tunavyoongea, ili tumpeleke sehemu hiyo ambayo unaizungumzia. Okay?
Ah, wewe hujawahi kukosea baba wewe. Bravo, bravo, bravo. Kazi nzuri. Niseme nini tena?